Ya, ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa na tension, kwa sababu Sfaxien wao na wenyewe ilikuwa kwao ni must win match kwa sababu wameshapoteza mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo wakaona ni sehemu ya kuanzia tena kujipanga upya kwetu. Kwa hiyo ndio maana unaona ilikuwa ni mechi ambayo ina tension, tactical discipline kwa hali ya juu, kila mtu anamvizia mwenzie. Ya, kwa mwisho wa siku tunasema tunashukuru kwa pointi tatu.
Kwa namna ambavyo Sfaxien walikuwa wanazungumzwa na aina ya mechi ambayo mmekuja kuishuhudia, ulitarajia kuona hichi?
Yes, tuitarajia itakuwa mechi ngumu kwa sababu wao wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo hii ni mechi yao walikuwa wamekuja kujitoa kwa hali na mali. Ndio maana unaona wamekuja mapema sana. Yaani wao walifika hapa kabla sisi ya kufika kutoka Algeria. Walikuwepo hapa. Hii yote kwa maana kwamba walikuwa wameipania hii mechi. Na ndio maana unaona hata ilivyoisha kumetokea na hizi rapsha za hapa na pale kwa sababu kwao sio matokeo ambao walikuwa wanayapanga kabisa kupata kutoka kwetu.
Mchezo unaofuata wa kundi lenu mnawafuata kwao, unahisi itakuwa mechi ngumu kiasi gani, lakini pia mnajiandaaje mapema kuhakikisha kwamba kule kwao kila kitu kinakuwa sawa ili kuvuna pengine alama au hata sare?
Ya, itakuwa mechi ngumu kwa sababu na sisi tukienda kule tunahitaji lazima tupate alama. Kwa hiyo na wao watajipanga at least na wenyewe wapate alama za kutosha. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu. Ya, haitakuwa rahisi, itakuwa mechi ngumu.
Mnatakiwa kushinda mechi zote ili muweze kufuzu robo finali. Kiuhalisia inawezekana?
Yes, inawezekana kwa sababu ni mpira, inawezekana. Na wengine of course sio kwamba wanaweza na wenyewe wakashinda mechi zote, na wenyewe wanaweza wakapoteza. Kwa hiyo cha msingi tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kujipanga kwa ajili ya kupata pointi katika hizo mechi zilizosalia.
Kilichofanyika kwa Che Malone leo inaleta taswira kwamba pengine viongozi basi kuna neno mlikuwa kwa wachezaji ili kuondoa ile pressure ya mchezo. Tulishuhudia kule Abdulrazak Hamza dhidi ya Constantine akifanya makosa, lakini leo pia kwa Che Malone mnajipangaje kuzungumza nao lakini pia kuwaweka sawa wachezaji?
Ya, tunalipanga hilo kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji washushe pressure, wasicheze sana na tension. Mwisho wa siku wakajikuta wanafanya makosa kama yale ambayo tumeyaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ni swala la kuzungumza nao na mwalimu tutamwambia kwa ajili ya kuweza kulifanyia kazi hilo ili saikolojia ya wachezaji ikae sawa.
Shukrani sana.
Jamani, asanteni.